Leo hii tumeungana moja kwa moja kabisa na foundation mbili za kusaidia jamii. Ya kwanza ni Heaven Charity Foundation pamoja na Smile Foundation. Nini wamekifanya? Unaweza ukakisikia mwenyewe moja kwa moja. Kwa majina unaitwa nani na unasoma level gani?
Kwa majina naitwa Sofia Hippolyte John, nasoma form 2.
Leo hii bila shaka umepokea wageni. Wageni hao umewapokea na wamekuja na zawadi pia.
Ndiyo.
Unaweza ukatuambia ni kwa namna gani umepokea hizo zawadi na ujio wao?
Nimepokea ujio wao kwa furaha na zawadi zao nimezipokea vizuri kwa furaha pia.
Kwa furaha pia.
Ndiyo.
Nini kifanyike kwa watu wengine ambao wanakutizama sasa?
Wasiogope, wageni wakija shuleni kwao pia wapokee kwa furaha kama mimi nilivyowapokea nyie. Na pia zawadi zao ni nzuri sana.
Zawadi ni nzuri.
Ndiyo.
Nini wito wako kwa watu hawa ambao wameweza kuleta zawadi kwako?
Wasikate tamaa, wapitie kila shule, kila mkoa ili waweze kuwapatia watoto wengine zawadi kama sisi walivyotupatia leo.
Neno la mwisho kwa mtazamaji.
Nawapenda na Mungu awabariki na aendelee kuwazidishia.
Amina. Huyo ni binti wa kidato cha pili ambaye anafurahia ujio wa foundation hizi mbili, Heaven Charity Foundation wakiwa wameungana na Smile Foundation. Tusikie tena maneno kadhaa kutoka kwa mjumbe mmoja kutoka hapa shuleni. Unaitwa nani na unasoma level gani?
Naitwa Sumaia, nasoma kidato cha kwanza A.
Umejifunza nini kutoka katika ujio wa wageni hawa leo?
Nimejifunza kuwa na upendo na kuwasaidia watu wengine ambao wana uhitaji ili waweze kufikia malengo yao na waweze kutimiza ndoto zao. Yes.
Na cha zaidi ambacho umejifunza kingine unaona ni kikubwa kabisa?
Nimejifunza kwamba ukiwa nacho, utoe ili kusaidia mwingine, kwa sababu unapotoa unamfungulia njia mwingine ili naye aweze kutimiza ndoto zake.
Na nini wito wako kwa Heaven Charity Foundation ambao wamekuja wamekuletea zawadi?
Nasema kwamba waendelee kufanya wanavyofanya na kuwasaidia mabinti ambao wako kwenye uhitaji.
Wamekuja foundation mbili tofauti, nyingine ni Smile. Unawaambia nini nao pia?
Nao wasisite kufanya ili kutimiza ndoto za kwetu sisi wadada.
Na bila shaka unakotokea nyumbani kuna wazazi, kuna kaka, kuna dada na pia kwa majirani.
Yes.
Unawaambia nini?
Nawaambia watusaidie na wanapoona wana uhitaji wasikae nao, waseme ili waweze kuona wanasaidiwaje.
Binti anasema kama sehemu unayoishi kuna watu wanaohitaji, waone uweze kuwasaidia ili waweze kufikia ndoto zao. Bila shaka leo hii wamefurahi kwa zawadi ambayo imetolewa. Yamkini kama ukiiona utaona ni zawadi ya ajabu sana, lakini kumbuka kuna mtu katika familia anakosa hata peni shuleni, anakosa nguo za ndani, anakosa mataulo ya kike ili kuendelea na masomo. Je, upo kwa kiasi gani katika kusaidia jamii yako?
Majina naitwa Elizabeth Edward, ni PR wa Smile Foundation. Leo hii tumekuja katika shule ya Kifaru Secondary School kwa ajili ya kufanya tendo la imani. Kwa nini tumeamua kuchagua Kifaru Secondary School? Ni kwa sababu tumeona kwamba wanahitaji na tukaamua sio vibaya tu kukaa nyumbani, bali sisi kama sisi tujikusanye, tuje kutoa chochote ambacho tulicho nacho, na sio kutoa tu bali ni matendo ya imani. Ombi langu mimi kwa wanajamii ni kwamba wasisite kuchangia chochote walichonacho. Kuna wanafunzi wanakosa hata kalamu hii moja ya kuandikia. Kuna mwingine anakosa daftari, anashindwa kuhudhuria darasani, mwalimu anamwadhibu. Ukimuuliza chanzo ni pesa au hana daftari. Kwa hiyo sisi kama wanajamii tujikusanye, tusisubirie tu labda serikali ifanye mambo, bali sisi tuna nguvu. Sisi kama wanajamii tuna nguvu ya kusaidia jamii yetu. Pia kuna wengine wanaweza kukosa taulo za kike, kuna watu mbalimbali wanakosa mahitaji. Kwa hiyo sisi kama wanajamii tujumuike kwa pamoja, tusaidiane.
Naam, huyu ni pia la wa Smile Foundation. Bila shaka umesikia alichokizungumza. Kikubwa zaidi kinachozungumziwa hapa ni kuweza kuwasaidia watu kwa namna tofauti tofauti, kuwapa pesa pale wanapokuja kuomba mchango ili waweze kusaidia jamii. Si kwamba wanaomba kwa ajili yao, bali wanaomba kwa ajili ya watu pia. Kwa hiyo wao watashughulika na watajumuika na wewe kuja kwako kukuomba msaada ili wawapelekee watu husika.
Majina naitwa Manji Alphonse Manji, kama kawaida mimi ndo Heaven Charity Foundation CEO. Niko mbele yenu katika shule ya sekondari Kifaru.
Shule hii ambayo na mimi ni mhitimu wa kidato cha sita katika shule hii mwaka 2021. Leo tumeleta tena msaada wa taulo za kike kwa ajili ya wadogo zetu wa kike wanapokuwa katika masomo yao ili waweze kusoma vyema na waweze kutimiza ndoto zao. Hapo ulipo wewe kama mwanajamii unatambua kwamba ndani ya jamii yetu wapo watoto wa kike wengi ambao wanatoka katika mazingira magumu ambao wanashindwa kufikia ndoto zao katika zile siku zao za hedhi ambazo wanashindwa hata kuhudhuria vipindi vyao kwa kukosa taulo. Taulo moja inauzwa shilingi 3,000. Ungana nasi twende tuwasaidie watu wenye uhitaji. Smile Foundation pamoja na Heaven Child Foundation tumechagua kuwa tumaini la hedhi salama. So tunakuomba wewe kama memba wa Heaven Child Foundation, wewe memba wa Smile Foundation, kwa pamoja jitihada zako zitatusaidia sisi kuweza kurejesha tumaini kwa watoto wa kike, na kwa pamoja Heaven Child Foundation na Smile Foundation tunakwambia sisi ni tumaini la hedhi salama. Hapo ulipo nyumbani, tambua kwa shilingi 100, kwa shilingi 500 unaweza kumsaidia mtu mwenye uhitaji. Hata kwa wakati wako, kwa elimu yako unaweza kumsaidia mtu mwenye uhitaji. Kwa hiyo usisite kumsaidia mtu mwenye uhitaji kwa kudhani kwamba labda anahitaji kipato sana. Kuna wengine wanahitaji elimu. Leo tumekuja kutoa elimu bora na elimu za kujitambua kwa wadogo zetu walioko hapa shuleni kwa wa sekondari kutoka kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita. Kwa hiyo wakati wako, muda wako ni sasa, twende tukaisaidia jamii, tukatende matendo ya huruma, tuweze kumpendeza Mwenyezi Mungu. Moto wetu tunakwambia Ambassadors of Love. Sisi kama Heaven Child Foundation, we are ambassadors of love.
Smile Foundation tunasema giving out is our treasure.
Naam. Na sisi JAMII Helper Media tunasema let's get inspiration together. Bye bye.